Na Rigathi Gachagua. Mkiniangalia mnaona nitaweza? Mnaona nitaweza? Hiyo mwanaume nitasukuma? Mnaona nitawezana na yeye? Wache nione watu wanasema hiyo kazi nitaweza, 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 nitaweza. Na niko hapa na jeshi kubwa. Mimi nitawaonyesha hapa. Niko na jeshi kubwa ya viongozi wengi wengi hapa. Na nitawapatia nafasi wawazungumzie. Lakini kabla niwapatie nafasi, nataka niwashukuru sana watu ya Subukia. Nataka niwashukuru sana watu wa Nakuru. Nyinyi ni mashujaa. Wakati asubuhi hii mlitishwa mkaambiwa msikuje kwa mkutano yetu, mumejitokeza na mumejitokeza kwa wingi. Asanteni sana watu ya Subukia. Kutoka kwa roho yangu, mimi nimewatolea kofia, mimi nimewapatia kongole, na mimi ninapenda nyinyi sana. Jambo la pili, mnajua hii kazi ya William Ruto, sisi ndio tulichagua yeye. Ni sisi hatuchagua ama sio sisi? Tulichagua ama hatukuchagua yeye? Na yeye kazi yake wakati huu ni kutisha sisi akisema tupigwe risasi. Tunataka tukuambie Mheshimiwa William Ruto, wewe William Ruto, wewe William Ruto, wewe. Kwa sababu nikienda mikutano kila siku unanifuata, wewe William Ruto, wewe. Sisi tunakuheshimu lakini hatukuogopi. Unaweza fikiria sisi tunakuogopa kwa sababu tunakuheshimu. Tunakuheshimu kwa sababu wewe ni rais wa Jamhuri ya Kenya. Na wacha kulialia ukisema iko watu wanataka kufukuza yeye kwa kiti. Sisi hatufukuzi kwa kiti kabla siku yako haijafika. Tumekupatia tamu moja. Tamu ngapi? Tamu ngapi? Baada ya tamu moja, aende asiende? Aende asiende? Wacha nione watu wanasema aende, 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 aende. Jambo la pili, wacha kuhangaisha vijana wetu. Hawa vijana, wewe mtu ya tarumbeta, ngoja. Ngoja. Bana piga tarumbeta, unajua tarumbeta ni ya siku ya mwisho, bado fika siku ya mwisho. Hawa vijana ambao unasema wapigwe risasi, hawa vijana ndio walikuchagua. Hiyo nguvu yote unasema uko nayo, hawa vijana ndio wamekupatia. Hiyo watu unakasirika nao kila siku, watu ya Mount Kenya hawa unawadhulumu, unaharibu biashara yao, unaua watoto yao, hawa ndio wamekufanya rais wa Jamhuri ya Kenya. Hii serikali yako ya kukufanya rais, sisi ndio tulijenga. Ni sisi ama sio sisi? Mtu ako na uwezo ya kujenga, ako na uwezo ya kubomoa. Kama sisi tulijenga, tutabomoa. Tubomoe tusibomoe? Tubomoe tusibomoe? Aende asiende? Mwisho, kwa sababu tuko na safari ndefu, na mimi nasikia ati ameweka wa polisi, ameweka goons huku mbele. William Ruto wewe, William Ruto wewe, William Ruto wewe, kama unafikiria sisi tutakimbia hii barabara hii, kama mimi ndio ninaitwa John Methu, akorwo niĩ nĩ niĩ njĩtagwo Kaba Methu, sipiti barabara huku, napita hii barabara na nitaenda mpaka mwisho, na nitaenda mpaka Nakuru, na tutafukuza wewe, na utaenda, na utaenda. Aende asiende? Aende asiende? Na usifikirie kuna mtu unatisha kwa kuweka sisi ndani. Utaweka sisi ndani leo, kesho tutatoka, tukitoka tuseme uende, aende asiende? So watu ya Subukia, kwa sababu William Ruto ametoka kanisa Machakos, akishafika nyumbani anakimbia, anafungulia mtambo, anaona kama watu mahali tumeenda, kama wanasema abaki ama aende. Na unajua, ngoja, ngoja. Na unajua iko watu wengine hapa Nakuru wamekuwa wakimdanganya. Wanamwambia kura yake imebaki hapa Nakuru, ati kwa sababu hapa ni Rift Valley. Hapa iko kura ya William Ruto. Iko kura ya William Ruto. Kwa hivyo nataka nikisema harambee, useme one term kubwa. Kama anakunywa chai, asikie inaonja chang'aa. Harambee! Hapana, hiyo bado tosha. Tunataka huyo mtu kwa sababu anaangalia wewe Kasongo, wewe. Wewe, unajua kwa ile kamera ndio Kasongo anakuwaga, ile kamera ile. So nikisema harambee, mseme one term kubwa na mumuonyeshe. Harambee! Harambee! Aende asiende? Aende asiende? Mwizi aende asiende? Muuaji aende asiende? Sasa hapa niko na viongozi wengi wa ngazi nyingi kutoka sehemu nyingi. Mnajua William Ruto alikuwa anataka jamii ya Mount Kenya ibaki peke yake. So sisi tumeungana na watu kutoka Umasaini. Niko na kijana hapa, mbunge ya Kajiado, Mheshimiwa Onesmus Ngogoyo.
Subukia vipi?
Muko sawa? Subukia mnasemaje? Ati mnasemaje? William Ruto! William Ruto! Mimi niko na maswali kwa watu wa Subukia. Ati Ruto anasema ako na kura hapa. Ati hapa Subukia. Ati anasema ako na kura mingi. Niwaulize, nani ameharibu uchumi ya Kenya? Nani ameharibu uchumi ya Kenya? Nani ameua vijana? Nani ameharibu mambo ya matibabu ya Kenya? Nani ameharibu mambo ya university ya Kenya? Ataenda ama aendi? Ati anauliza ati ataendaje? Mlisikia akiuliza? Niwaeleze vile ataenda nyumbani? Niwaeleze? Si ako State House saa hii? Atatoka, atapitia mahali inaitwa Kangemi. Si mnajua Kangemi? Ataenda Limuru, ataenda Naivasha, atateremka Kikopey, ataingia Nakuru, atateremka mpaka Burnt Forest, na mwishowe ataingia mpaka Sugo. Ataingia ama ataingia? Mimi nataka watu wa Subukia niwaombe kwa heshima kubwa sana. Si mnajua sisi ni jeshi ya Rigathi Gachagua? Mliona juzi anashika mama anaitwa Jane Kihara. Aibu gani mwanaume anaenda kushika wakina mama? Aibu gani? Sio ni mbaya? Jambo la pili, mumesikia wakisema ati wataiba kura? Mumesikia? William Ruto anaweza iba kura yetu sisi? Mumejipanga watu wa Subukia? Si ataenda one way? Mimi nataka kusema IEBC, mumesikia wabunge kadhaa wakiongozwa na Oscar Sudi na mama kutoka Northeastern ati anasema wanaweza iba kura. Kama IEBC inamaanisha itafanya uchaguzi ya ukweli, ya uhuru na ukweli, wakamate Oscar Sudi na wakamate huyo mama mara moja. Kweli ama uongo? Si wakamatwe? Jambo la pili, William Ruto ameongezea bei ya mafuta ama hajaongezea? Si ameongezea? Si anatubeba kama mafala? Katikati yetu na yeye nani fala? Nani fala? Si sisi ni wajanja? Mko tayari kwa 2027? Si ameua vijana? Tunaweza msamehea kweli? William Ruto, nani anasema William Ruto ataenda nyumbani 2027? Hebu tumuoneshe pale kwa kamera. William Ruto! William Ruto ataenda aendi? Ataenda aendi? Alafu gavana hapa Nakuru mnatakaje? Mnatakaje gavana? Ati mnatakaje gavana? Ati mnatakaje gavana? Ati afanye nini? Aende. Mumeamua? Chama yenyu inaitwaje? Ati chama inaitwaje? Mnasikiza ground? Mnasikiza ground? Hebu mnasikiza ground? William Ruto! William Ruto kwa kuharibu masomo, kwa kuharibu afya, ataenda aendi? Wangapi wanapenda Rigathi Gachagua?
Aya, niko hapa na seneta wa Laikipia, Mheshimiwa John Kinyua.
Harambee! Harambee! Manga Ithubukia nĩguo mumagĩra inyuĩ aya nĩ andũ a Thubukia nĩguo mumĩrĩte mũrauga atĩa? Harambee! Harambee! Nĩ ũndũ wa gũthũkia gĩthomo, harambee! Nĩ ũndũ wa gũtũima mbeca mũhuko, harambee! Kwa sababu ya kufukuzana na vijana wa Gen Z, harambee! Nĩ mũtuĩte, mumeamua, mumeamua namna gani? Nionyesheni, nionyesheni, nionyesheni. Leo tunataka kusema ya kwamba tukiwa hapa Subukia, IEBC mnapaswa kufanya kazi yenu ya kufanya uchaguzi ambao ni huru na haki. Na wale ambao wanasema ya kwamba wataiba uchaguzi, haki ya Mungu hawataweza. Tutajipanga, tutajipanga. Harambee! Harambee! Mwathani amũrathime.
Asante. Niko hapa na Mheshimiwa Kamande Mwafrika, mbunge kutoka Nairobi.
Haya, mimi naitwa Kamande Mwafrika, mbunge Roysambu, Nairobi County. Watu wa Subukia, harambee! Harambee! Unajua watu wa Subukia tulikuwa tumeuziwa uoga Ati nyinyi sio one term. Mwenye kusema Subukia sio one term si ni muongo? Si ni muongo? Nikisema okoa mnasema one term. Okoa Gen Z! Okoa elimu! Okoa matibabu! Okoa mashamba! Okoa vijana wote! Okoa Kenya mzima! Asanteni sana, mkalia hapo one term.
Haya, kabla hatujafika kwa Kanchory, just one minute. Kiongozi ameamuka. Unajua huko Ulaya ni masaa ya kuamuka. Mnataka wasalimie? Mnataka kusalimiwa na Rigathi Gachagua? Haya. Your Excellency, watu ya Subukia wanasikiza wewe.
Watu ya Subukia hamjambo? Subukia oye! Muko salama watu wetu? Niko hapa Amerikani pahali naitwa Boston. Mumesalimiwa sana na wazungu, mumesalimika? Nilikuja hapa kutafuta makazi wetu, mumesalimia makuzo. Mimi nashukuru sana vile mumejitokeza kukaribisha viongozi wetu. Nikiwa hapa Amerikani, hii timu yetu si mimi, ni timu kubwa. Muendelee na kazi mpaka Kasongo aende nyumbani. Subukia oye! Subukia oye! Subukia ni one term. Subukia ni one term. Mtatafuta gavana mzuri, mtatafuta seneta mzuri na mjumbe mtatafuta mzuri. Andũ a Subukia nĩ mũrenda ndĩũka gũcera? Nĩ mũrenda ndĩrĩũka? Nĩ ndakena mũno na thengio mũno John Methu, Seneta Kinyua, Ngogoyo, Jane Kihara, atongoria acio othe mwĩ kũu, nyitĩrĩrai ngari ĩyo itũ, mũtikareke mwaki ũhore nĩguo. Thengio mũno andũ a Subukia, Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega.
Subukia oye! Niko hapa na Senator Kanchory. Just one minute, viongozi, tunakuwa na mikutano mingi na mnajua.
Harambee! Harambee! Mimi naitwa Kanchory, nimetoka Kajiado. Nataka kuambia kwamba Kajiado ni DCP Rigathi Gachagua. Habari ya mashemeji? Shemeji hai! Shemeji hai! Sisi kama Wamasai tumeungana na Rigathi Gachagua kuunda chama ya kitaifa ya DCP, na nyinyi msinunue uoga, tutatembea pamoja. Jambo la mwisho, tunaambia Rais William Ruto, vijana wanataka kazi, sio risasi. Vijana wanataka pesa, sio risasi. Tunasema sisi wote ni one, na tayari wamesema wanaibiwa kura, kumaanisha tumeshashinda. Tumefanya nini? God bless you.
Asante. Niko hapa na Deputy Party Leader Mheshimiwa Cleopas Malala.
Subukia oye! Hapa ni Subukia. Na wewe Methu, si ulikuwa umeniambia ati wamesema hatuwezi fika hapa. Mumetukaribisha. Wangapi wanasema wametukaribisha jameni? Mimi vile party leader wangu ameongea kwa simu. Tumetembea Kenya nzima. Tumeenda kule Mombasa, watu wanasema ni one term. Tumeenda kule Ukambani, watu wanasema ni one term. Kule Nairobi, watu wanasema ni one term. Kule Kisii, Nyanza na Western, watu wanasema ni one term. Hapa Subukia mnasemaje? Harambee! Mimi nataka kuelezea. Sisi hatusemi tu one term ati ndio huyu mtu aende nyumbani. Sisi tunasema one term kwa sababu huyu William Ruto wakati aliingia kwa uongozi, wale wafanyakazi wa serikali walikuwa wanapata mshahara mzuri, lakini William Ruto ameenda kwa payslip zao, ameongeza ushuru mingi, housing levy, SHA, SHI, mpaka siku hizi watu wetu hawapati pesa yoyote.
So mkitaka payslip ya wafanyakazi yetu ikombolewe, William Ruto must go. Mkitaka SHA iende, William Ruto must go. Jambo la pili, William Ruto ameiba mashamba katika Kenya yetu hii. Ameenda kule Masai Mara, amechukua 30,000 acres, amechukua ameweka kwa familia yake. Ameenda kule Ngong Forest, amechukua 3,000 acres, ameweka kwa familia yake. Hata ile Bomas of Kenya, ile ambayo mnajua Nairobi, ameuzia Mtaki. Ameenda kule Western Region, kampuni zote za sukari, Nzoia, Mumias Sugar, Muhoroni, Chemelil, zote ameuza. Jameni, tukiruhusu huyu mtu aendelee, ataiba hata kwa nyumba zenyu. Jambo la tatu, mumeona Mheshimiwa Uhuru Kenyatta aliachia William Ruto taifa ambaye ilikuwa na amani, lakini leo William Ruto anaogopa mpaka anaua kila mtu. Hata kijana ambaye ako na simu na bendera anapigwa risasi, wanauawa. Mimi nasikia ati wameamua kazi yao ni kushika vijana wetu, ati wakishika vijana wanawapeleka rimande, wanawekea cash bail ya pesa mingi. Ningependa kuambia William Ruto, in 2027 it is inevitable that you are going home. Nikisema harambee, mnasema one term. Harambee! Niko na swali nataka kuwauliza. Mnakumbuka vile William Ruto alikuwa na campaign hapa? Alitembea kwa makanisa akasema kwamba yeye ni mtu wa kanisa na anapenda Mwenyezi Mungu. Leo hii mumeona wiki iliyopita dunia nzima wameenda kupiga kura kwa maneno ya gayism, mambo ya ndoa ya mwanaume na mwanaume. Amerika wakapinga hiyo maneno. Afrika nzima wamepinga kwamba mwanaume haezi oana na mwanaume, lakini ni Kenya peke yake ambaye William Ruto alipiga kura ati anaruhusu mwanaume anaweza oana na mwanaume. Nyinyi mnaruhusu hiyo kweli? Kanisa yote ilimkataza, kanisa ilimkataza, hakusikia. Wanafunzi walimkataza, hakusikia. Mnataka nitoboe siri? Nitoboe nisitoboe? Mnajua ni nani aliadvise William Ruto? Niwaambie? Kimani Ichung'wah. Niseme nisiseme? Niko na swali ya mwisho. Swali ya mwisho ni kwamba in 2027 tukisimamisha William Ruto na Rigathi Gachagua, mtapigia nani kura? Ati mtapigia nani kura? Leo tukisimamisha William Ruto na Kalonzo Musyoka, mtapigia nani kura? Leo tukisimamisha William Ruto na Matiang'i, mtapigia nani kura? Na swali ya mwisho, tukiweka hapa William Ruto na tuweke kondoo, mtapigia nani kura? Ati mtapigia nani? Wangapi wanasema ni watu wa kondoo, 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 kondoo? Harambee!
Asante sana. Unajua Cleophas Malala, hata unafaa ujue hakuna kondoo inaweza kupiga mtu risasi. Hakuna kondoo inaweza kuiba shamba ya mtu. Hakuna kondoo inaweza kuiba pesa ya watu. Nataka niwaletee wakili wetu ambaye ametusaidia, mbunge ya Gatanga, Mheshimiwa Edward Mureu.
Haya, haya, watu wa Subukia, harambee! Harambee! Niwaulize, nani adui wa Gen Z? Nani adui wa Gen Z? Nani huwa anaua Gen Z? Nani adui wa uchumi wetu? Nani anaharibu mali yetu? Nani atuharibu uchumi wetu? Nani ameshindwa na kushika akuletea ma-Gen Z kazi? Aende asiende? Aende asiende? Yangu ni moja. Umesikia ile madhara tumeletewa na huyu mzee, kuua vijana wetu, kutuharibia uchumi. Kule kwetu Murang'a amechoma mali yetu yote, ati ili isemekane ati ni Rigathi Gachagua, ati ndio ana hiyo genge ya kuchoma mali yetu ili wamshike.
Na niwaulize watu wa Subukia, Rigathi Gachagua akishikwa mtamchunga? Rigathi Gachagua akishikwa kwa hiyo fitina mtamchunga? Wangapi wanashika Rigathi Gachagua? Asanteni sana. Ya mwisho, ili tujikomboe kutoka kwa hii madhara ya Ruto ambayo siku hizi tunamuita Kasongo, lazima mlima tuwe na chama yetu ili tuwe tunawakilisha maneno yetu. Mnajua sisi watu mlima, sisi watu wa biashara, sisi ni wakulima na tunapenda amani. Lakini kwa saa hii hatuna chama. Mumekubali tuingie DCP? Mumekubali tuingie DCP? Wangapi wamebaki wa UDA hapa? Wangapi wamebaki wa UDA? Hakuna. Haya, wangapi wameingia DCP? Wangapi wameingia DCP? DCP! DCP! DCP!
Sikiza ground.
Asanteni sana na Mungu awabariki.
Haya, niko hapa na mbunge wa Naivasha ambaye alikuwa amewekwa ndani, Mheshimiwa Jane Kihara.
Subukia mko? Subukia mko? Mmetokea hivi. Si tulizunguka hapa 2022 tukawaambia bottom up, tukaambia kazi na kazi, hiyo imepatikana. Nilisikia Rais Ruto akiuliza ati nitaenda nyumbani namna gani, ati nitaendaje? Wacha tumwambie ataenda nyumbani vile aliingia. Ni sisi tulimuingiza, si ndio? Na ni sisi tutamtoa. Unajua Ruto amekuwa a man of many firsts. Ndiye alikuwa Secretary General wa YK92 wa kwanza, akachaguliwa akiwa kijana mara yake ya kwanza, si ndio? Akawa deputy president mara yake ya kwanza. Sasa tunasema yeye ndiye ataongoza kutoka na mara yake ya, si ndio? He is a man of many firsts, na tutampelekea hiyo namba yake amependa ya kwanza kwanza. Amezunguka akisema anaunganisha Wakenya. Unaunganisha Wakenya bila Gachagua? Gachagua sio Mkenya. Mimi sitaki kuongea mengi, unajua naongea na nipeleka korokoro. Yeah? Harambee! Can you imagine Jane Kihara alilala cell Pangani? Niĩ ngarario cero nĩ Ruto. Na nĩ niĩ ndathiũrũrũkire bũrũri ũyũ, gũtirĩ handũ itakinyire. Kwa sababu nilifikiria yeye ndio kana solution ya Wakenya kwa ile uongo alituambia. Tumwambie tumejua uongo yako, tutakupeleka nyumbani mara ya kwanza because you are man of many firsts. Harambee!
Asante.
Harambee!
Na mwambie huyo William Ruto aache kushika kina mama kama kina Jane. Kama lazima ashike mtu ashike mimi, si ni sawa sawa? Kama lazima ashike mtu ashike huyu Malala. Kwanza ni Mluhya, ni mtu amekula sawa sawa. Na ashike Ngogoyo na ashike Karungo na ashike wale wengine. Niko na mbunge Mheshimiwa James Gakuya, mbunge wa Embakasi. Embakasi North.
Haya, harambee! Harambee! Subukia harambee! Aende asiende? Aende asiende? Amepora hajapora? Amepora hajapora? Mimi nawaambia Wanasubukia, Mungu alituonyesha barabara, tukaenda barabara ya hiyo kijana, lakini amepinduka. Huyu sio hiyo Ruto tulikuwa naye tukitafuta kura. Ruto wa leo, watoto wanapotea. Alituambia hakikisho ni kwamba serikali yake hakutakuwa na extrajudicial killings. Leo vijana wanapotea kila siku. Yeye kwani sio mzazi? Kwani wewe hauna uchungu wa watoto? Watoto wewe na unao watoto wa mama na wa baba wauliza nini? Huyu Tuambia ako na plan na akatuambia plan ni kutafuta ajira. Wewe leo unatuambia wale watu wako skilled Kenya, ati kazi labda ipatikane Jerumani ama Amerika. Kazi ya Wakenya hapa itatafutwa siku gani? Mimi namuuliza William Ruto, wewe unajua kile kinakula maindustry za Kenya na kwa sababu gani zinafunga? Na unajua wewe siri ya kufanya kazi hiyo itendeke ni kuondoa wale waula nyama, wale wanauza kawi pale kwa KenGen. Tunakuuliza vile umetengeneza viwanda za miwa, tunakuuliza ingilia KenGen, wale wanauza kawi ni lazima hizo makandarasi zote iangushwe ili Kenya iweze kuimarika kiuchumi wa viwanda. Kama unataka Kenya iwe na ajira, lazima viwanda. Kama hakuna viwanda, unaona viwanda zinaenda Uganda, inaenda Tanzania, inaenda Ethiopia. Tunakuuliza, fikiria kwamba uliwaahidi wa vijana kazi. Hapana piga vijana risasi tena. Wewe patia vijana kazi. Na ya mwisho nitakuambia wewe Kasongo, kazi ya uporaji wa mashamba wachana nayo. Rudisha shamba ya kaunti ya Nairobi, shamba ya Ruai. Ile shamba ya aviation ya ile ulijenga hoteli, rudishia wenyewe. Umeenda mpaka Ngong, umepasua, rudisha shamba kwa serikali.
Haya.
Tunakuambia hata kanisa, hapana jenga kanisa kwenye shamba la serikali.
Asante.
Na tunakuomba tafadhali Kasongo, heshimu hawa Wakenya, hawa ndio walikupatia kiti. Na wewe nakuambia wacha kuwapigia marisasi kila siku, wewe wapatie haki yao.
Asante.
Asanteni wana wa Subukia.
Haya, Assumpta, tunataka tukubaliane. Aspirants nawapatia nafasi. Lakini wewe mtia karumbeta. Wewe. Kwa sababu nyinyi mnajua nyinyi ndio mnahitaji tukue na mikutano mingi. Mkubaliane na mimi dakika moja moja, tukianza na Mama Soko dakika moja. Mama Soko. Hapa niko na Mama Soko anaomba kiti ya woman rep.
Subukia hoye! Subukia hoye! Harambee! Asanteni sana, tunashukuru sana watu wa hapa Subukia sababu ya kutupatia kanisa mahali ambayo tumesomea leo. Nataka kusema hivi. Asanti, sisi hapa tunajenganga kanisa, mmoja akileta kuku shilingi 1, shilingi 5 mpaka kanisa inakuwa. Sisi hatujui mambo ya hiyo kanisa ambayo inaenda kutengenezwa huko State House. Na acha niwaambie, kama hapo wanakataa tuingie kwa kanisa, ni wapi tunaweza ingia?
Asante.
Mimi naitwa Mama Soko kutoka kule maeneo ya Naivasha, nasimama kiti ya Woman Rep. Tulikuwa na nyinyi wakati huo mwingine, na niko na DCP. Harambee!
Haya, tuko na Mama Assumpta, tumalize Woman Reps very quickly. Very quickly.
Tumekushikilia.
Kavamethu.
Harambee! Harambee! DCP! Sikiza ground, DCP! Majina niĩ nĩ njĩtagwo Assumpta Wangui wa Muiruri, na mimi ndiye women representative katika Nakuru County 2027, na mimi ndio mama Gen Z. Gen Z hai! Ma Gen Z hai! Wamama hai! Wamama hai!
Asante.
Mimi na jambo moja tu. Mimi na jambo moja tu. Mimi ndio huwa hata nilikuwa nimepelekwa DCI ati kwa sababu nimesema stop killing our children. Ama mnasema namna gani Subukia? Si waache kuua watoto wetu.
Asante.
Si waache kuua watoto wetu.
Asante.
Si waache kuua watoto wetu.
Asante.
Hapo ndio tuko.
Niko hapa na secretary wetu wa education, mbunge wetu wa zamani wa Kasarani, Mheshimiwa Mercy Wanjiku Gakuya. 1 minute.
DCP eh! DCP ah!
Asanti sana. Mi ni katibu wa masomo katika chama cha DCP NEC na ile ingine. Mimi nawauliza tu mujiunge kwa chama. Hebu nione watu wa DCP. Na mimi naambia kiongozi wa nchi aache kunyemelea boma ya Rigathi Gachagua. Wakati mzee ameondoka, mama na watoto wanakaa na woga. Mtakaa na woga? Si vijana mpo? Ukikuja huko Kasarani uulize mama, ni mimi niko huko, nilikuwa MP hiyo parliament ilipita.
Asante.
DCP!
Asante.
DCP!
Thank you. Niko na Rehema na yeye anaomba kiti ya woman rep. Just one minute ndio tumalize na woman rep. One minute ndio tuweze kufanya mikutano yote.
Andũ ega Subukia, Mwathani agocwo. No ti Mwathani agocwo ũrĩa ũngĩ watũthũkĩirie. Bwana asifiwe. Njĩtagwo Njeri Rehema kana Gaceri gaitũ. Ndĩrahoya kura gĩtĩ kĩa woman rep. Na rekei ndĩmwĩre, niĩ ndirĩ na ng'ano nyingĩ. Ndĩramwĩra atĩrĩrĩ, nĩ tũnogetio nĩ ng'ano cia marimũ. Nĩguo kana tiguo? Mũrango ũrĩa aingĩrĩire rĩ, acoke naguo.
Asante.
Tũtikwenda ngoma. Ngai amũra.
Tukwenda ngoma. Tuko na senator mtu anaitwa Mheshimiwa Honorable Mbae, Dr. Mbae.
Hey! Subukia, harambee! Harambee! Nikisema DCP mseme sikiza ground. DCP! DCP! Harambee! Mumefurahi kupata wageni? Moke rĩngĩ. Nĩ mwakena, nĩ muona Methu, nĩ muona Malala, nĩ muona Jane wa Kĩara na acio angĩ othe nĩguo. Mimi niko hapa kusema hivi, kuna vijana hapa walishikwa kiholela, vijana 7 wako remand. Mimi nataka kushukuru hii timu yote. Tuesday tunaenda kotini na mawakili wetu, tunaenda kuwatoa huko. Ya pili, kuna vijana 8 walishikwa Molo, wakawekewa mashtaka ya terrorism. Kesi yao inakuja tarehe 29. Hawa viongozi wamekubali tutatuma mawakili wetu kutoka Nairobi, wataenda huko tuwasaidie, tuwatoe huko ndani. Huko Naivasha kuna vijana 100 wako remand Naivasha, walishikwa vijana ya wamama na watu wanalala huko ndani. Sisi tumesema vijana wote ambayo wananyanyaswa tunaenda kuwatoa ndani na watakuwa huru, kwa sababu Kasongo lazima aende nyumbani.
Asante. Asante sana.
Wale vijana ambayo walienda kupanga mazishi ya Karisi juzi, wote vijana wamesamoniwa on Tuesday. Ati wao wanaenda kupanga mazishi ya kijana ameuawa, ati hao sasa waende kwa DCI.
Asante.
Tutaenda na wao Tuesday, tutawatoa. Harambee.
Asante.
OCPD amenipigia simu tano kuanzia asubuhi. Wacha niambie OCPD hapa. Sisi hatuna fujo, sisi ni watu wa amani. Achane na sisi. Afuate mikora, afuate wezi, afuate wezi, ache kunipigia simu nani. Sisi hatuna ubaya na mtu.
Asante.
Asanteni sana.
Thank you. Niko hapa na Senator Lawrence Karanja, wakili. Abu, abu.
Harambee! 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 Mimi naitwa wakili Lawrence Karanja, natafuta kiti ya Senate. Tulikuwa na nyinyi 2022, mnakumbuka? Na tuko na nyinyi hao vijana ambao wanashikwa wale wa Naivasha, nilienda kotini tuka reduce cash bail. Hawa wa hapa mimi sitatutamana, nitaenda Tuesday tuhakikishe tumetoa wote. Harambee! Harambee! Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Na Kasongo akienda, mjue pia ako na tusongo twingine twingi hapa. Aende na hiyo tusongo toa. Asante. Harambee!
Comrades Kibim, Comrades Ria. Kwa majina ni Economist Sami Muraya. No nĩ njũĩ nĩ mũĩ Sami Muraya ũyũ wa haha, ũcio nĩ my uncle. So, swali langu ni moja tu kwa Ruto. Ambacho unafanya tuliahidiana na chenye tuliahidiana ulifanya. Rĩa mũico nĩ mũĩ Moi. Moi okire athũkia economy itũ. Thaa ici mũndũ ũyũ ũgwĩtwo Ruto arathomi arathukia gĩthomo gitũ na gĩa ciana citũ, ndio watoto wetu wasikuwe na maarifa, wakuwe wapumbavu, ndio atutumie na atufanye slave wake. Harambee!
Harambee! DCP! Senator Sami Muraya 2027. Na mimi ni mtu wa economics kama Kibaki. Mkinipeleka huko sitawaangusha. Tuko pamoja. Shukran. Na Gen Z.
Haya, niko na mama anaitwa Beatrice.
Gen Z msisahau
Sawa, imetosha senator. Mama anaitwa Beatrice Macharia. Very quickly, the last one.
Watu wa Subukia mjambo? Vijana mpo? Wamama mpo? Niko na message kwa vijana. Tusikubali wamama kushikwa. Mtapikiwa na nani tukishikwa? Mimi nimetoka hapa ndamwarĩria gĩkũyũ nĩguo ndĩraigua. Ĩyo, niĩ njĩtagwo Mũmbi wa Macharia, nyumĩte haha Bahati, ndĩ neighbor wanyu, na tũrauga 2027 nĩ gwĩka atĩa? Twaremwo nĩ gwĩka tũkahinga ritho rĩ?
Asante.
Sawa, asante.
Asante. Niko hapa na mtu anaitwa Kanyoro. Anaomba kiti ya ubunge.
Oi! Oi! Asante sana, asante sana, asante sana. Asante sana, asante sana. Asante, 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 asante. Nashukuru sana sana watu wa Subukia. Hamjambo. DCP Harambee! Methu, kama ingekuwa ni ile formula ya acclamation, si mimi nimeingia. Hii Subukia yetu tumesema tunanyorosha na Kanyoro, si ndio? Kanyoro wa Munyoro, si ndio? Mimi niko hapa kusimama na chama cha DCP. Si mnaona kuna wengine hawako hapa? Na huwa anatuambia ni wa DCP. Si mmejionea kwa macho? Sasa wakati umefika wa kulainisha Subukia yetu. Hapana, nimekuja kulainisha Subukia yetu. Subukia yetu tuko kabila zote hapa na tumesema kwamba yule mbunge ambaye tutakayemchagua, mkisema aseme yes, anasema yes. Mkisema ni no, anasema no, si ndio? Kuna mmoja alisema yes, watoto wetu wakauawa, si ndio? Hatutarudi hapo, ninahakikishia nitawalainishia Subukia. Asanteni sana.
Asante. Niko pia na mbunge mwingine, mtu anaitwa Hussein Dida.
Subukia eh! Subukia eh! DCP eh! DCP eh! Sikiza ground! Harambee! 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 Tumesema nini? Mbunge wa 2027 ni nani? Nani ana uoga? No utari komerera. Thubukia nĩ mũgũthura komerera rĩngĩ. Ekũ thaa ici. Aratũhenia ũtukũ e kĩama kĩrĩkũ? Tunataka wanau. Tunataka wanau. 2027 Hussein ndio MP wenu. Si ndio? No ũrũgamaga na inyuĩ mũthenya. No ũrĩraga na inyuĩ. No wakĩte indo cia nduthi cia andũ a nduthi. No mũndũ mũhũragĩra thimũ rĩrĩa mwĩna thĩna. No ũgũtwara Subukia hau hangĩ. No ũgũtũtwara tũkinyĩre andũ a Kĩharũ. Kwa hivyo Subukia tumeamua aje? Subukia tumeamua aje? Hussein to. Asanteni sana.
Asante. Thank you very much. Niko na wa mwisho anaitwa Mainge.
Subukia hoye! Nione kwa mkono, kwa mkono, kwa mkono. Mimi niliwaambia maneno yangu ni mangapi? Vijana kwanza lazima tushikane. Ithuĩ tũtirĩ andũ a gũkĩra rũcinĩ tũgatwara ng'ombe cithiĩ kĩrĩa cithiĩ cikarĩire nĩguo tũrenda ndamwĩrire tũrenda tũthondeke mũgithi wĩna andũ arĩa tũramenya nĩ megũtũnyitĩra nĩguo na ihinda rĩrĩ nĩ tũmenyete andũ arĩa twagĩrĩirwo twĩ nao nĩguo. Mimi leo tumekuja na train yangu ambayo ni ya DCP. Bado tunaendelea, tunazidi bado kuongezea watu. Najua vijana amenishikilia, najua wamama amenishikilia, najua hata kila mtu ambaye ako hii Subukia amenishikilia.
Asante. Asante.
Tutazidi kufanya kazi pamoja na tunasema harambee.
Thank you Maingi.
Asante sana, asante.
Niko hapa na Mheshimiwa Karanja wa Mariamu anaomba kiti ya seneta. Mheshimiwa kutoka huko Naivasha.
Hey. Harambee! Harambee! Mimi kwa majina naitwa Karanja wa Boy wa Mariamu, mtoto ya single mother. Na Methu, unajua mimi nastuka. Watu wanasema ya kwamba ati tumeshangaa na ile mambo iko. Wakati wa campaign hakuna mtu wa kuambiwa Ruto alituambia Raila ni mganga, Raila ni mchawi. Tuliambiwa tu kuambiwa. Alafu naye Raila akatuambia Ruto ni mwizi. Sasa mnangojea nini wakati muganga, mũrogi rĩ na mũici mangĩnyitana rĩ, mwetereire mũtheke? Namba 2, Methu, kuna kitu ambayo tunauliza. Raila amesema anataka kufanya dialogue. Sasa ndiposa Raila hakuweko wakati wa mkoloni. Angefanya dialogue na mkoloni tungekuwa na Mwingereza hapa. Raila hata mbinguni hawezi enda, kwa sababu akienda mbinguni atasema ati Yesu na Mungu wawe na dialogue na shetani, shetani atufukuze. Ndiposa Raila hawezi fika mbinguni.
Haya.
Mimi naitwa Karanja Boy wa Mariamu, natafuta kiti ya Senate, mtanipea mnipei?
Haya, niko na governor. Anaomba kiti ya governor, anaitwa Jeff Mwangi.
Subukia mpo? Harambee! Harambee! Mumesikia vile mkubwa amesema? Amewaambia mutafute gavana Nakuru. Si ni kweli? Sasa nimewaletea habari. Mtu anaitwa CPA Geoffrey Gitau Mwangi ako hapa kuwa gavana wenu 2027. Tuko pamoja? Tuko pamoja. Nione kwa mkono. Si tumekubaliana kuanzia juu ni one term? Msiniangushe ikifika hapa kwa gavana tukose kumfanya one term. Sawa sawa? Tunakubaliana hiyo? Gen Z mpo? Harambee! Asanti sana.
Haya, niko na MCAs, usiwapatie microphone, wasimame niwataje ndio wajulikane. Janet, huyu ni mtu anaomba kiti ya MCA hapa Subukia, mpigeni makofi. Mpatie microphone aseme 1 minute, just 1 minute.
Harambee!
Haya.
Ile tu mimi nataka kusema, augirwo mbu nĩ atumia ndahonaga.
Hapana, Sawa.
Atumia uu, one term. Ndauga uu, mkauga one term. Atumia uu. Atumia uu. Asanteni sana.
Haya, iko huyu anaitwa nani? Mwanjo ni nani? Haya, James Mwangi, 1 minute, just 1 minute. And I think it's the last one.
Harambee! Harambee! Mimi langu ni kusema niko disappointed kwa yule governor tulichagua hapa.
Haya.
Imwana cia gũkũ Thubukia nĩ tũroretwo kweli? Nĩ andũ aigana andĩkithĩtie mawĩra? MCA nawe handũ ha kũhe andũ mawĩra nginya tũmawĩra tũrĩa tũnini we nĩwe ũroya na imwana itirĩ wĩra.
Asante sana.
Gavana ũrĩa ũroka ũtũrorere ciana ici.
Thank you. Asante. Thubukia nĩ twaiguithania. Nĩ mwahe rũtha thiĩ harĩa mbere. Na mũtũhoere ma nĩ mũrona tũrĩ andũ anini. Mũtũhoere nĩgetha Ngai atũgitĩre.